Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji tatu mitamboni. Hapa kama unavyoona tupo mazingira ya hotelini na wanadada wazuri kweli kweli, kama unavyoona ni maua kweli kweli ya dunia, wamependezeana. So tungetaka tujue nini ambacho kimewaleta hapa, na tupo na wadada wawili watakwenda kujitambulisha majina wenyewe ili msije ukasema, "Oh, Kaka Jambazi nimewapiga na kitu kizito." So habari.
Nzuri.
Nimekupea mic yako ili wewe unaongea kwenye mic yako. Okay. Unaendeleaje?
Niko sawa.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Furaha.
Naitwa Furaha. Tumekuona umependeza nini? Tunataka tujue nini ambacho kimekuleta hapa.
Hapa tuko ku bridal shower ya dada yangu.
Oh, kumbe wewe ni mmoja wa familia?
Ndio.
Wow, mpe kwanza na huyu rafiki yako Mike. Habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi najulikana katika jina Majei.
Majei. Kwa nini Majei?
Cause ndio jina zaidi sana watu wananiita.
Ndio jina ambalo watu wanakuita.
Yeah.
Ko tumeona mmependezeana nini? Tunataka tujue nyie mnahusika na kitu gani hapa.
So hapa tuko katika bridal shower, bado tungali tunajitayarisha. Soon tutaenda katika ukumbi.
Nyie ni wachezaji au ni wasindikizaji tu kama kawaida?
Yeah, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yes.
Ko unaweza ukawaambia nini watu ambao wanakuangalia sasa hivi kuhusiana na sherehe? Kuna watu wanasema kwamba sherehe za hapa kwenu Georgia huwa zinakuwa kama vile hazichangamki changamki hivi. Unawaambia nini watu ambao wanasemaga hivyo?
Ningewaambia sasa basi wakuje watuchangamshe basi. Tunawaalika.
Mnawaalika.
Ndio.
Twende kwa Furaha naye. Furaha, anayeolewa ni dada yako, nafikiri tayari ashaolewa na leo ni kwenda kumwagaaga na kumpatia patia mazawadi. Wewe kama wewe unaweza ukamshauri nini dada yako, kwa sababu anaenda kwenye familia nyingine tofauti na ya kwenu, kwa sababu ashazoea kuishi kwenu? Kwa unaweza ukamshauri nini dada yako?
Kitu naweza mshauria ni aende tu ikala na bale wakule sawa na yani awaheshimu, awaone kama familia yake, aishi nabo kama vile aliishi na si hapa.
Ndio.
Yeah. Na awe tu na upendo nao.
Wow. Twende kwa Majei naye vile vile. Hivi ushauri wako uko vipi kwa dada yetu Riziki Matumaini, unaweza kumshauri nini na yeye?
Hii ya kwanza, nitamtakia safari njema katika maisha yake. Namtakia cha kwanza nitamtakia safari njema cause ya tenda ya ndege, namtakia safari njema na katika hiyo familia pia I show like some respect kama jinsi alituheshimu nini. So na namtakia like afanikiwe katika maisha yake, waishi fresh na familia kule.
Yes, kama yeye amefanikiwa kuchukuliwa kwa heshima kama unavyosema kwamba mume wake amekuja kujitambulisha nini vitu kama hivyo.
That's it.
Vipi kuhusiana na upande wako, wewe unatamani kuolewa aina gani? Ya ndoa kanisani kama hicho ambacho amekifanya ndugu yetu Mwambino Simba, yeye amekuja kuoa kujitambulisha kwao na mwanamke na akaweka mali na ndio hivi mwanamke anajiandaa kwenda. Kwa upande wako wewe unapenda kurendera au unapenda kuolewa tu kama kawaida tu ya heshima?
Afadhali kuolewa ya heshima ndio nataka.
Unapenda kuolewa heshima. Twende kwa Furaha pia. Furaha, na wewe kwa upande wako unapenda kuolewa aina gani?
Kuolewa tu ya heshima.
Ya heshima kama vipi? Kurendera nayo ni kuolewa heshima jamani. Kurendera nayo ni kuolewa heshima.
Hapana, hapana, sio.
Hapana. Wewe unapenda kuolewa aina gani?
Harusi ya kuolewa tu kawaida.
Kuolewa kawaida. Sasa mbona vijana wengi wanalalamika kwamba hela bwana inazidi kupanda, inazidi kupanda, inazidi kupanda, inazidi kupanda. Wewe kwa upande wako unaweza kuwashauri nini wazazi jamani kuhusiana na hela?
Hela kwa upande wangu hela ziko sawa, but vile nani nini miaka vya iko naenda gisi ndo mambo iko nabadilika, so wasikuwe na complain sana, na kuko kipindi hela zitafikia hata 50,000 huko 100, something like that, so msikuwe na complain sana, gisi vya tuko naenda ndo gisi Hela nazo ziko na panda panda.
Okay, twende kwa Majei. Na wewe kwa upande wako inakuwaje kuhusiana na hela? Hela zinazidi kupanda. Vijana wanalalamika hivyo.
The same thing amesema. So mi siwezi complain cause every year wanazidi kupandisha nani pesa. Maana tuseme uchumi unaenda na panda mdogo mdogo. Sasa imagine, let's just imagine tufike like 2020 something huko. Hatujui kama zitakuwa ishakuwa, tuseme zitakuwa kama 1000 na vitu. So kama mwanaume kweli anapenda mtu atazitoa tu.
Au sio?
Yeah.
Lakini wanadai kwamba mabinti wengi wa siku hizi mnaolewa lakini hamjui kupika na hamjui kujishughulisha na mambo ya ndoa. Unaweza kuambia nini watu ambao wanasema hivyo?
Sio ukweli. Cause hivi binadamu tuko tofauti. Kuko wamoja kweli wanajua kazi za mnyumba na kuko wengine wako naolewa tu hivyo hawajui kazi za mnyumba.
Kweli eh?
Yeah.
Twende kwanza kwa Furaha. We Furaha, unaga unajishughulisha na upishi nyumbani au kwa sababu kwenu kuna wanawake wengi, kuna mabinti wengi, watu wanadai kwamba labda wewe waga upiki kabisa. Vipi unaweza kutuambia nini?
Kupika ndio napikaka. Yeah, napikaka.
Chakula kipi ambacho unakipendaga sana kwenye kula na kupika zaidi?
Na kupika. Kama sisi Wabembe na tumekulia Nyarugusu. Sana sana ni ugali na wali.
Ugali na wali.
Yeah.
Unapenda sana ugali na wali, au sio?
Ndio.
Wow. So kuna kajimbo ketu ambacho kapisi ka wao wanaimba imba mabinti, tunataka mtuimbie bana. Ukitaka pisi kali, ukitaka pisi kali. Wewe ni nani, ni mshi nani?
Mimi ni Mbongwe.
Aya, tuimbie basi haka nyimbo kwa washio, kwa Wabongwe.
Ukitaka pisi kali tafuta kubabongwe.
Wewe. Okay, twende kwa Majei vile vile. Na wewe ni mshi nani?
Mimi niko mshi Balala.
Balala. Wewe tuimbie kale kanyimbo kwa Balala vile vile.
Ndio. Ukitaka pisi kali uje kubalala.
Wow. Okay, nimeshukuru sana kwa kuongea na nyie na niwatakieni mchezo mwema huko ndani, msije mkatuaibisha mkacheza vitu vya ajabu ajabu. Watu tunawategemea jamani. Mnaweza mkawaahidi nini watu ambao wanawaangalia kwa sasa hivi?
Eti wasijali, tutapima mambo atakuwa fire. So tunawaalika nyote mkuje.
Asante, mpatie Furaha vile vile. Unaweza kuambia nini neno la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanakuangalia kwa Kaka Jambazi TV?
Uliza tena.
Okay, Furaha kama Furaha, unaweza ukawaambia nini na unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanakuangalia kwa Kaka Jambazi TV?
Wazidi kufuatilia Kaka Jambazi TV na wa subscribe, wa like na comment.
Yes. Asante. Alright. Huyo hapo ni Furaha na huyo hapa ni Majei. Ni wachezaji ambao watakaoenda kucheza kule kwenye nani, kwenye Sombe, si ndio hivyo? Sombe ya dada yetu Riziki Matumaini. So naomba waangalie, wape macho. Yes, kuna wale ambao vijana ambao wanaweza kaniomba namba baada ya interview hapa. Kwa unaweza kuambia nini?
So wewe wazidi tu kuomba namba cause kuko siku labda nao wataweza kuwa na sherehe wanakuita pale uende ufanyie interview. So nawaalika mlombe namba zake za Kaka Jambazi hapa nini.
Namba zako wewe. Naongelea namba zako wewe, wale omba namba zako kwa sababu baada ya interview lazima watu wataomba namba.
Hapana. I'm sorry, no comment.
Mpe Furaha. Kuna wale wengine wale omba namba Furaha, baada ya interview lazima kuta vijana watanisumbua na namba hapa. Kwa neno moja la kuambia waomba namba.
Neno moja kwa omba namba. Sina simu na sina namba.
Wow. Nafikiri vijana mmesikia,